Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Martina, naomba mwongozo.
Atumie hiyo.
Okay, maiki ya pili iko wapi? Tafadhali maiki, naomba niweze kumkaribisha. Huyu ni naomba nimkaribishe afisa masoko mkuu kutoka GSM. Afisa masoko mkuu nambari N kutoka GSM. Tafadhali karibu, naomba uzungumze.
Jamani, naomba utulivu basi.
Okay, karibu sana mheshimiwa.
Jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Alan Chonjo, ni afisa biashara mkuu kutoka GSM. Ninashukuru.
Jamani, tunaomba kidogo tusogee nyuma.
Jamani, tafadhali sana. Mimi naitwa Martina Ngulu. Naomba tusikilizane. Mama, naomba sogea, sogea kidogo, sogea kidogo. Tafadhali, tutakurudi. Naomba nyie sogeni. Sogeni kidogo nyuma. Tuwaachie waandishi wa habari ili waweze kupata habari vizuri. Tafadhali. Ndugu zangu waandishi wa habari, wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Naomba utulivu tafadhali, naomba utulivu. Tafadhali naomba utulivu. Sawa. Waandishi wa habari, mimi ni mwanahabari mwenzenu. Kwa hiyo subirieni, tutulie, tupate mwongozo, mambo yaishe, tuondoke. Tafadhali. DJ, oh no, sorry, MC.
Jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Alan Chonjo kutoka GSM, ni afisa biashara mkuu, na kulia kwangu yuko Baraka Mandara, naye kutoka GSM upande wa mauzo. Kushoto kwangu atajitambulisha rasmi, lakini mnamfahamu wote, Shilole Shishi Baby, ambaye ni balozi wetu wa GSM. Ninashukuru kwa uwepo wenu, nashukuru Shishi kwa kuwepo hapa. GSM kama mnavyofahamu ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni ambayo inafanya mambo mengi Tanzania pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Tuna bidhaa nyingi na sasa tumejikita kwenye bidhaa za chakula. Na mwaka jana kipindi kama hichi tulileta hamira mpya inaitwa Anchor Yeast, na leo tena tumeingia katika ulimwengu wa chakula kwa GSM Coconut Cream. GSM Coconut Cream ni bidhaa ambayo inasambazwa na GSM Tanzania nchi nzima. Ni cream ya kupikia, ni nazi halisi, ni tui halisi la nazi. Kwa hiyo kwa kuwasaidia mama zangu, kwa kuwasaidia nyinyi huko nyumbani na wengine wote, hata mabachela mkitaka kupika mnaweza kupikia GSM Coconut Cream. Hii imekuja kipekee kwa sababu GSM ni wazinduzi na ni watu wanaokuja kitofauti zaidi. Cream hii ni mils 200 ambayo ni tofauti kabisa na zile mlizozoea. Na kwa sababu kubwa tumeangalia familia za Kitanzania ni familia kubwa. Kwa hiyo unahitaji cream moja, box moja kwa ajili ya mlo kamili. Kwa unapata thamani zaidi ya fedha, hususan kwa wafanyabiashara, kwa mfano Shishi na wamama pembeni, pamoja na nyie nyumbani. Hauna haja kukata box nyingi kwa ajili ya kupika wali, kupika mchuzi, kupika kitu chochote. Box moja kwa mlo kamili. Unaweza ukapika asubuhi, ukapika mchana, ukapika jioni, ukapika kesho yake mpaka utakapoimaliza. Ni cream mpya tu nzuri, mpaka Shishi mwenyewe ameblow na yeye mwenyewe anasema biashara yake inakuwa kwa sababu ya biashara hii ya GSM Coconut. Mama zangu mlioko hapa na mlioko nyumbani na kila mtu, karibuni tutumie GSM Coconut. GSM Tanzania ina matawi 9 nchi nzima: Mwanza, Kigoma, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam yenyewe tuna matawi 3, Kariakoo, Lumumba, Tabora, kila mahali tupo. Na tuna mawakala wengi wakubwa, lakini pia bado tunaendelea kualika na kukaribisha mawakala wengine.
Tutakuwa na activities nyingi ambazo tutazifanya kwenye radio, promotions kibao, pamoja na mitaani mtakapokwenda kuziona. Lakini kipekee sana kwa siku ya leo, Shishi, nashukuru umekuja na ningependa ongee mambo machache kidogo, lakini mjue kwamba Shishi ndio balozi wetu mpya wa bidhaa ya GSM Coconut. Asante.
Bwana, tumetoka kumsikiliza mheshimiwa kutoka GSM. Kwa heshima niliyopewa, huyu ni mkubwa wa masoko kutoka GSM. Ukimwangalia unaweza kufikiri ni kijana tajiri mtoto, ana roho nzuri kweli yani. Na ndio maana hivi sasa amewaletea na kuamini ya kwamba itakuwa ni bidhaa nzuri kwenu. Shishi Baby ndio balozi aliyoteuliwa kwa mujibu wa kisheria kabisa ya kampuni yetu ya GSM. Naomba nimkaribishe balozi Shishi Baby, ana haya ya kusema. Karibu sana Shishi.
Okay, habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Jina langu kama mnavyojua naitwa Shishi Shilole. Na vitu vingi sana lakini leo tuko hapa kwa ajili ya nazi yetu GSM Coconut Cream. Nazi hii kwanza mimi naipenda cha kwanza. Na inapatikana madukani kote, supermarkets, sijui wapi kote, ukiuliza tu GSM Coconut Cream unaipata. Unaiona hii nazi ni tofauti na nazi zingine, huwezi kulinganisha na nazi ambazo umezizoea. Mimi kama mimi napikia milo mitatu, naweza kapika pilau, naweza kupika wali wangu kaeka nazi, kapika samaki wangu wa nazi, naweza kapika maharage yangu nazi, eh. Hii inatosha, sikatikati tena viboksi vingi, unajua. Kwa hiyo alafu inapatikana kwa shilingi 2000 tu, tofauti na zile zingine inauzwa moja 1000, unaanza kuingia hasara. Kwa nyinyi mabachela na wajua mko hapa wengi, mtapata tabu sana, lakini hii ndio mkombozi wenu. Nishukuru kuwepo katika kampuni hii nikiwa kama balozi wa GSM wa nazi na vitu vingine. Niwaambieni ya kwamba kina mama wenzangu wajasiriamali, mamarishe, hii ndio mkombozi wetu. Hata tukiwa tunapika pika kule vyakula, hii moja natosha hii, hamna kuwa na nazi nyingine. Na bei yake ni rahisi. Nadhani mnajua mmetaabika sana kupata kile ambacho kilikuwa bora, sio? Kwa hiyo mkombozi wetu wa GSM Nazi huyu hapa amepatikana mtaani, yupo. Na niwaambie tu ya kwamba hii ndiyo nazi yenye tui halisi, tofauti na nazi zingine unazozijua huko. Na vile vile wengi wananiuliza, Shishi, kwa nini wateja Shishi Food hawapungui? Watu wanatoka ma Norway, watu wanatoka mama America, watu wanatoka ma Bangladesh, watu wanatoka ma China, watu wanatoka sijui wapi, wanakuja wapi? Shishi Food.
Kula.
Unajua kwa sababu gani? Wanapenda ladha ya chakula changu. Kwa sababu gani ladha ya chakula changu ni kizuri? Kwa sababu natumia nazi ya GSM Coconut Cream. Huwezi kwenda mahali pengine, lazima utakuja Shishi Food, na ukija utakutana na chakula ambacho kimepikwa na watu wanauliza Shishi, naambia no, mimi ni mwanamke na najua jinsi ya kuwafurahisha wateja wangu. Kila siku lazima niwe mbunifu. Kwa hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, nazi iko sokoni na leo tutakata utepe hapa. Na vile vile nitakuwa nafanya activation tofauti tofauti. Nikisema activation tunaelewana kwamba activation what the meaning.
Asante.
Activation ni kwenda sehemu tofauti tofauti kuonyesha. Au nimekosea?
Umo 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 umo.
Kuwaonyesha the way ambavyo tunatakiwa kutumia nazi yetu na kuambia nazi hii ipo na inauzwa bei rahisi kuliko nazi zingine zozote. Kina baba na nyie wapelekeni wanawake zenu nazi. Nazi hii inarudisha mchumba alipotea. Inatengeneza mambo mengi mazuri. Kwa hivyo jamani, nawashukuruni sana waandishi wa habari, na tuendelee tufungue nazi yetu sasa. Au kuna lolote la kuongea ndugu yangu?
Baraka vipi?
Salama.
Okay.
Mimi nikiwa kama meneja wa mauzo mkoa wa Dar es Salaam, napenda kuhakikishia kwamba nazi hii bora ya GSM Coconut inapatikana madukani kote kwa muda wowote bila kukosa. Na vile vile tunakaribisha mawakala wote ambao wanataka kufanya biashara na GSM Coconut, wote mnakaribishwa. Asante.
Na Na vile vile kumbukeni tu nimelamba dili nono. Jamani, sio mchezo. GSM ni kampuni kubwa, sio ya kitoto, ina vitu vingi.
We umeona?
Leo tuko kwa ajili ya nazi. Next time tutaambia tuko kwa ajili gani. Tuna vitu vingi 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 mno. Tunaanza kutamba na nazi sasa. Wewe mtu ambaye unanifuatilia katika peji yangu ya Instagram, mitandao yangu ya kijamii, wewe ukiwa unapika tu nazi, I mean ukiwa unapika chakula umetumia nazi hii, wewe nipigie tu selfie, unakutana na boksi zima lina nazi 24 na kupatia kama lilivyo ili hapa. Popote ulipo, ukiona tu bango lina picha yangu nimeshika nazi, piga picha, tag me, tag GSM, I mean tag GSM Tanzania, unaweza kuletewa mzigo wako popote ulipo. Jamani, tuko vizuri. Kuna yote mwenye swali kabla sijaenda kuzindua nazi yangu?
Waandishi wa habari, kuna mtu mwenye swali?
Bei elekezi, tunaomba tumwachie mwenyekiti.
Nashukuru bei elekezi ya GSM Coconut. Ukienda leo kuna ofa, lakini ukienda dukani utapata kwa shilingi 2500.
Tunakata utepe.
MC, una chochote?
Naam. Mimi sina chochote zaidi ya kusema kwamba shughuli hii iendelee.
Naam, sasa naomba kina mama msimame.
Naomba msimame.
Naomba kina mama msimame kidogo tafadhali.
Naomba tusimame tuweze kuingia kwenye zoezi zima la uzinduzi.
Nani? Mama katikati ya Baraka, kaa katikati ya Baraka.
Kukata ile.
No, katikati ya Baraka, katikati ya Baraka na Alan. Nyie GSM mbona mnafuatana fuatana sana, mama ntilie vipi mnaachaacha bwana? Sogeza kidogo.
Okay, we are ready, eh?
Ehe. Subiri kidogo nikae niwaangalie kama wamekaa vizuri sasa. Alan, Shishi angekaa upande. Wewe ngoja bwana. Nataka Alan akate. Nataka Alan akate. Alafu wewe nani mama yule akishikilia na amesaidia na wewe umeshikilia upande huu kwa pili. Umeona? Au wewe unataka ukate? Sawa, sawa, hamna shida. Haya, sawa. Sasa mama yule akushikie hivi. Sikia. Hata wewe Alan unaweza ukampa mama hivyo. Naam. Mama shikilia kidogo hapo. Hivyo hivyo. Yawa. Ewa.
Zoezi hili hapa.
MC
Bwana Shishi Baby, kazi kwako. Kwa mujibu wa GSM, wewe ndio balozi, maliza hiyo shughuli. Bwana, makofi kwake. Mzigo wapo umekwenda kukatwa rasmi, wafungulie Shishi Baby.
Shishi unaweza kufungua afu ukagaia kina mama moja moja ili waweze kuonyesha waandishi wa habari kuwa GSM Coconut Cream ni kitu gani?
Jia. Umeona?
Ina utamu gani? Sijui ndugu zangu leo. Alan, ndugu zangu vipi leo wataondoka kapa?
Patie Shishi Baby zawadi hizo.
Naam. Zawadi za mama.
Waandishi wa habari waliooa wapo, lakini humo mabachela kibao.
Najua mimi. MC, nina rafiki yangu hapa. Umemwona?
Nimemwona.
Pacha la muda mrefu sana.
Zoezi linaendelea, halafu wanangu tunaendelea kupata burudani, bado tupo sana. Mzee wa Bwaksi yupo kwa ajili ya kukupa burudani, so endelea kutulia. Mzee wa Bwaksi yupo, ametulia kwenye pila lake kule.
Alan chukua. Alan na wewe inabidi na Baraka mchukue coconut moja moja tafadhali, kwa sababu kuna picha hapa ambayo itapigwa. Ewa.
Zoezi limeshakwisha fanyika na watu hivi sasa nitakuwa nakupa taarifa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.